Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Na ili kuwa kwanza kupata hizi habari za moto kila siku, tafadhali wewe like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook na TikTok. Sasa unaweza ukalike na kufollow page zetu na hivyo utakuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Ni majira ya saa 12 Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Ni muda wako wa kuweza kuleta mitazamo yako. Unafikiriaje, unaonaje yote ambayo tunakuwa tuko tunazungumza kwa siku nzima, na unaweza kuchangia nini? Kuna mitazamo mbalimbali, kuna ambao walichangia kuhusiana na Asambwa Hussein mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mitazamo ambayo ingali na impact, tunaweza tukaisikiliza pia. Kuna wengine ambao wamechangia kuhusiana na kwenda kwa rais huko kuzungumza na kina Paul Kagame, wengine wamechangia mambo mengi tu. Haya na mengine yote tutakwenda kuungana kwa pamoja ili tuweze kuyasikiliza. Lakini operation yetu bado iko inaendelea ya Saidia Mzalendo, na namba hizo hapo ili tuweze kuungana wote kwa pamoja. Ila kabla ya kuwasikiliza watu wengine, mimi kwanza nina langu jambo ambalo ni muhimu sana kama nitakushirikisha pia na wewe ili tuweze kushirikiana wote kwa pamoja. Nchi ambako iko inaelekea, tunasikia maoni ya watu wengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna watu ambao wako wanaanza tena kuingiza ubaguzi wa lugha kwamba Waswahili sijui Wakasai sijui Waluba sijui Wangala sijui wanani. Yote ni kutokana na hii vita ambayo tuko nayo sasa hivi. Watu wanazungumza kwamba pouvoir eza ya bino, il faut kaka bino botinda bana na bino bakende kobunda, biso bana biso bakende te. Non, hiyo malangaji yako malangaji za kusema mes chers frères, ezalaka bongo te. Ozala Muluba, ozala Mukongo, Mungala, Muswahili, Munani, biso banso toza kaka Bakongole. Il faut tobundela mboka na biso. Oyo nde eza mboka na biso, toza na mboka mosusu te à part Congo. Yebisa nga ekolo nini eza ya yo? Mabele nini oyo bakoko na yo batikelaki yo à part Congo? Eza kaka nde Congo. Sikoyo nayebisa bino bandeko na ngai, ba makambo nyonso wana bobandaki koloba ke bino Baluba nde bayi pouvoir eza ya bino, bino Bangala nde boza bongo, Bakino bazaka kaka bongo, biso Baswahili toza bino bongo bongo. Ok, ça va. Avec toutes les choses là qu'on parlait, biloko nyonso wana tobandaki koloba, il faut totia yango kaka na se, il faut totia yango pembeni na mopanzi. Sikoyo il faut totala nini ezoya. Toza na danger moko makasi. C'est vrai, ngai nayebi ke président na biso aza na ba faiblesse na ye, aza kaka bon, nayebi na koloba nini, mais aza kaka mutu, ye pe aza na ba faiblesse. Omona? Donc au lieu to attaquer ba faiblesse na ye, il faut totala kaka mwa idée oyo aopesa. Ye alobaki ke il faut tozala uni. E sikoyo alitoka kukutana na viongozi wa makanisa na akazungumza nao. Donc azoluka kaka nde soutien. Elo soki yo ozobela bela, unagonjwa gonjwa maneno yako ya ovyo ovyo, wana eza bien te. Alitafuta soutien kwa watu wa Mungu ili waweze kumsaidia juu ya kurefreshiri mara mingi mingi comment tutaenda kuresoudre hivi. Assemblée na Sena walikaa pamoja wakazungumza na wanasema ke tunakwenda kunégocier. Alors on se demande on va les négocier quoi et avec qui? Attendons voir maintenant. Tokende kunégocier, ok, tokunégocier nani? Et tokunégocier kaka nini? Mais il faut kwanza tukuwe na esprit ya patriotisme kwamba tukae nyuma ya serikali. Il faut tuisaidie serikali itoke mwishi mwenye iko nayo iavance mbele. Sababu nchi ni yetu sisi wenyewe, hatuna nchi nyingine. Felix kama watu wako nasema ila quelques nini 4 tu ndio inabakia. Anabakia na miaka yake 4. Et alors, venons voir kama hii miaka 4 ya yeye kwenda kisha turuhusu M23 RDF.
Kenya, Sudan, Somalie, Eritrea, Ethiopia, ile maarme zikuwe ziko mu RDC kisha zitutawala. Kaka tokosala ndenge nini? Tutakuwa ndo maimbwa sikoyo. Bandeko na ngai, il faut totelema, il faut totelema, il faut tobetana, il faut tobundela mboka. S'il s'agit de mourir, on est prêt à mourir, mais mboka kaka etikala sauvé. Toza na baleki, toza na bana, toza na basi, toza na batu mingi kwa. Soki yo moko okufi wana problème eza te, mais baoyo batikali bakokontinue kaka wana nde ezalaka. Kwa hiyo kila mtu anasimama nafasi yake kusema no, malgré ma insuffisance, ma quelques incompétences ya Félix na gouvernement yake. On le sait très bien que iko na ba incompétents ba mingi mu gouvernement yake, ils ne font rien, lakini ma détournement ndo vinayala mkichwa yao, mais il faut tusimame kwanza, tupambane juu ya taifa. Hiyo ndio message yangu ya nguvu ambayo niko nayo. Tusimame kwanza juu ya kutetea RDC, sha vingine vitakia nyuma. Unaona? Tusipatishane haya. Haya tushapata inatosha. Tushazalilika inatosha. Sasa hivi tuwasime kwanza. Tuende tusikize wengine kisha tuje tumalize.
Jambo jambo, ndugu journalist, kwa majina naitwa Ilunga Pascal, niko kwa Bujumbura. Kitu cha kwanza natasema, napongeza kwanza jeshi letu liko linarudisha fasi kwenye au bashenzi balikuwa walikamata kamata. Tena naomba tena ndugu journaliste, naomba rais na jeshi letu basisikilize mipango ya Kagame. Hiyo ni mipango Kagame iko nayo ya kusema kama anasimamisha vita, ile ni bongo, ile anaenda kujipanga upya. Sasa naomba Rais Felix Tshisekedi asisikie mambo ya Kagame asema anasimamisha vita, achie pale. Naomba jeshi letu liendelee na vita. Naomba wazalendo wasimame waendelee na vita, wasisikie venye teroriste Kagame iko nasema, baendelee na vita mpaka Kigali. Ile ni masiasa yake kutafuta kuangalia kama batabacha nafasi afu baendelee kujipanga. Ile ni bongo, ni bongo kabisa. Munyarwanda ni mtu mubaya sana, Munyarwanda ni mtu mubaya, na ndio maana naomba rais asiendelee lengo lenye alishakamata la kuendelesha vita, endeleshe vita, asipime kusimama. Banaona hakuna kwe batapitia, njo maana banaona balisha batake ngambo na ngambo, njia zote balisha funga, njo maana banakamata decision ya kusema kama banasimamisha vita. Ile ni bongo juu Kagame apendi baki batake banapigwa bakimbilie Rwanda, iko naogopa kama vita wanaendelea banabafata mpaka Rwanda. Ile ni bongo, ile ni bongo, baendelee na vita kabisa, bampike bamfikisha mpaka kwenye rukia anatokea mshenzi, baba shenzi hapo. Ndugu journaliste, njoche na naomba jeshi letu lifanye hicho, na mimi nashukuru sana jeshi letu kwa gizi wako wanajitahidi, wako wanarudisha fasi moya moya kwenye bashenzi ba terroriste wende wanakamata kamata. Hiyo nashukuru sana kabisa, na Mungu aende bakongomani mbele, Mungu atuende mbele na atusaidie. Asante.
Ya, shalom shalom shalom, ndugu mtangazaji, habari za asubuhi. Tunashukuru Mungu tumeamka salama. Ya, naendelea tu kuwapatia ndugu zangu ambao wako Goma na kule mahali pote vita iko, nawapatia pole kabisa. Ya, ndugu yangu, mimi nilikuwa na kitu ya kuweza kuchangia hapo kuhusu hawa watu hawa wa M23 sio wa RDF hawa wa Rwanda. Mimi nilikuwa nasema hivi ndugu yangu, hawa watu ni wajanja sana, walishaona wanapigwa, walishaona wanapigwa sana, wamepigwa kweli, wanaanza mambo ujanja ya mambo ya CCLF. Lazima sisi Wakongomani tufungue macho, lazima sisi Wakongomani tufungue macho, tuone ujanja ya huyu adui, na ujanja yake tayari tulishaijua.
Ujanja huyu adui tulishaijua. So sisi Wakongomani hatutalala tena macho, hakuna, kwa maana tumeshawajua, waisha tufungua macho, ujanja yao yote iko mikononi mwetu. So wasituletee mambo ya cessez-le-feu. Kila mkongomani mahali alipo Goma partout, lazima tushimame na hii kitu, hatutaki cessez-le-feu. Hata gouvernement iannonce cessez-le-feu, hakuna mambo ya cessez-le-feu, hakuna mambo ya kusitisha vita. Hiyo barua yenyewe wameandika ile ni yao, wajuane na wale wazungu wao kule. Sisi mambo ya cessez-le-feu, peuple congolais isikubali cessez-le-feu. Walishaona wanapigwa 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 wanapigwa, njoo wanaanza leta ujanja wao mambo ya cessez-le-feu. Raia ya Kongo haitakubali cessez-le-feu. Hawa watu ni wajanja sana, werevu sana, kama shetani tu, manyoka, werevu kama manyoka hawa. So mimi yangu tunaomba wazalendo wetu wa FARDC, hata commandement itoke, wasikubaliane nao, wakatae, waseme sisi hatuko mwa hii makubaliano yenu, sisi hatuko na sisi hatuko mambo ya cessez-le-feu yenu, ile ni makubaliano kule ni yenu. So wasikubaliane nayo vraiment. Ndugu mtangazaji, hawa watu hawezi kuwa wanatusumbua miaka nenda miaka rudi. Hawa watu wametusumbua miaka ya kutosha sana. C'est le moment ya kuweza kuwaattaquer na kumaliza hii vita une fois pour toutes, pour toutes. Ni mara moja kumaliza hii vita mara moja kabisa, lazima kuimaliza na hawa watu ikiwezekana, venye Mungu atatujalia, na tunajua Mungu atatujalia, na tunajua Mungu iko upande wetu. Lazima hao watu jina yao inaenda kuvutika, lazima pouvoir ya Kagame hii ndio mwaka yake ya mwisho. Hata hii mwaka hawezi maliza, lazima hii mwaka atolewe hapo haraka sana. Unaona, so wasituletee maujanja kama hii ujanja ingine. Mimi nasikia aseme tu wameshusha dolari, wako na mamlaka gani? Lazima watu wa Goma wasikubaliane na hii hali aseme ya kushusha dolari. Hakuna, hakuna. Wale watu ni wajanja sana, walisha tuzoea sana kabisa. Na population ya nani ya Goma lazima ikasirike. Population ya nani ya Goma lazima ikasirike na hawa watu. Naona lazima kufanya nguvu yote hawa watu wawaonyeshe combien de fois hawawataki Mgoma, wawaonyeshe hawa watu combien de fois hawawataki. Ile hali yao ya kuwapiga makofi kuwakaribisha, hiyo ni hali moja mbaya sana, hatukuipendaka sote. Hawa watu ni watu wa kuonyesha kuwa hapa mahali ambapo mnafika hatuwataki. Unaona, lazima kama ni vita ni vita, dawa ya moto iwe moto tu, isiwe baridi. Hawa watu haiko hata watu wa kuacha baridi. Hawa watu ni watu wa kufuatana na moto. Kama ni moto ni moto, kwisha. Unaona, walishaona wanapigwa sana, walishaona wanakosa namna gani watafanya, so lazima wadai cessez-le-feu ili vita isitishwe, wabaki wako najipanga polepole venye wamezoea. Hakuna kuwawachia pumzi, wasiwawachie muda na pumzi. Hawa watu ni kuwachapa tu. Asante ndugu mtangazaji, ile ndio ilikuwa yangu, kwa maana hawa watu wametuzoea sana, wametutesa sana. Hiyo ndio ilikuwa yangu vraiment. Mungu azidi kutubariki, Mungu azidi kubariki Kongo. Hakuna balkanisation ambayo itakuwa Kongo. Utabiri tushakasikia, hakuna balkanisation ambayo itakuwa. Hii hewa yote itapita. Tuko na Mungu wa Kongo ya, ni Mungu mzima na huwa anaturévéler kila siku akipitia watumishi wake. Kongo yetu haitawahi kuwa balkanisée, never. Asanteni sana.
Yes, Mr. Journalist, habari ya saizi, habari ya saizi ndugu yangu. Mimi nimeamka mzuri, namshukuru Mungu. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa pumzi na uhai. Bana, nimesikiza ule ndugu yetu akiwa pale Burkina Faso. Nimesikiza pia tena ile matangazo yetu pale Goma. Kile naweza sema hivi ndugu yangu, Wakongomani wenzetu siwaangalie ile uchafu inafanyika na M23.
M23, M23. Mimi nasemaga huku ni wa Rwanda. Social Rwanda. Hata leo kuna mtu ameniuliza, naambia sisi kwetu hakuna vita. Sisi tunapigana na Wanyarwanda kwa sababu ya ardhi yetu, wanataka kutukatia ardhi kupitia Waamerika na Wafaransa. Si ni hiyo tu, hakuna kitu kingine. Tumekaa nao pale, mimi nimeambia hapo watu huko Uganda na Kenya, tumekaa nao mzuri, lakini kumbe watu ni maasili, ni manyoka, wana ni lengo mbaya. Tumekaa nao tukiwa wadogo, tumelelewa nao kwa mtaa mmoja, wamekuja kushua nchi yao 94, wameenda huko wanatosheka, wanataka kuja huko kwetu. Sasa si tutakuwa watumwa yao? Wanaongoza nchi yao vibaya, ndugu yao ndio ile, kila kitu ni kulipiza. Ai, Rwanda hakuna demokrasi wala hakuna uhuru ya mwanadamu, kila kitu, kila uchafu wote. Mimi naambia watu huko hakuna kwetu vita. Vita gani iko? Mimi naambia tuko kati sasa sekandi hakuna Rwanda iko ndani. Ako wapi ndani? Mtu anakuja tu kuyakuya anaanza vitu ya trouble. Hata mimi naambia watu hapa Nairobi hivi mnaona hivi. Kesho utasikia. Yeye ni MP. Kwanza nikawakumbusha, naambia wakati nilikuwa chauffeur mnonati, nimekusikia kule Kericho kwa mbali majani chai. Wanasema na wanataka wapewe identity card. Wako wale walikuja kama eti msenkanti. Na ni watu wamekuja tu kukuja tu wafanyakazi ya majani chai. Hey. Kanya moja kaniambia ni kweli, naambia si ulisikia wakati hiyo. Sisi ni Wanyarwanda kutoka Rwanda, tumekaa hapa sana, lazima tupatie ID. Wakati wamepatia watu kutoka Zimbabwe na Zambia, wale wa driver train, wa chauffeur ya train. Wamekuwa zamani wako kule Mombasa, kuna kabila ni fulani hivi ilitoka Zimbabwe zamani. Uhuru alipatia identity card nationality. Sasa nao wanasema nao wape bapewe kwamba ni wakupewa identity card. Mobutu aliwapatia, unaona vile ametuletea problem. Ile huruma amefanyia ndio hii. Sasa ndio walifanya wakamelimine. Kwani nani? Hiyo vitu vinafanyika kwetu, hakuna mtu ajui. Unaona? Na ndio wanasemaga italeta chuki katikati yetu nao. Hata kama watakaa pale, lakini ukiona hivi unasikia kutapika kwa sababu ile vitu wametufanyia. Wameua Kongomani kama kasia pale Goma. Ile kidesert iko pale vile, wacha sitakudanganya. Mtu journalist. Kidesert iko pale Goma. Halafu unakuta pumbafu ya Kongomani ya makama msenzi ati yeye ule Mungu anataka kumua. Wewe na hiyo kwanza ukimpata kama ni Kongomani anataka kuuliwa. Mwevetra wote anataka kuuliwa kama ni Kongomani. Uone kisabotage wanatupatia. Wewe mwenyewe si umeona vile pale wote wanahama kwa mu gouvernement ku FARDC. Sio le Rwandais. Si tunaona wakienda. Hebu niambie. Alafu kesho niambie tio mixage brassage. Kwani sisi ni wapumbavu? Hai. Mixage na brassage kuna kitu wanatafuta pale. Yo ni general, wewe ni colonel. Alafu naruka kote ile. Alafu nataka nini? Eti kesho tunataka mixage na brassage 43% ya sezi. Watakata watachukua kwa Rwanda. Mission imerate. Mission imesarate. Hakuna kitu kama hiyo. Si tumshukuru Mungu kwa sababu sasa Mungu ni mwema. Ametumia Sud Africa, unaona wanaogopa wanasema sasa hakuna. Sasa ya uongo hiyo. Uongo, wana decision nyingine. Lakini hawataweza kwa sababu vijana wote wameshachukua bunduki. Mimi nafurahi vile wote Kongo mzima watu vijana wameamka. Si nimeona kule ba Mbuji-Mayi, ba Equateur, vijana wamekubali mpaka Wamera wanaongea nasema voilà. Nimeona kwa ile formation asubuhi. Nikasema asante Yesu. Asante Baba wa mbinguni. Hii ni nchi tunapigania, si nchi ya nchi yetu inaenda kubomolewa hapa. Vitu ngapi inatoka pale Kivu inaenda Kinshasa? Machakula inatoka pale, makila kitu. Hala? Eti hiyo ya Rwanda. Rwanda koma. Hai. Hawa watu wanatusarau. Lakini mzuri message kwa sababu sahi kila Kongomani amefunguka macho. Ule msenzi ndo atatumika na Mnyarwanda. Msenzi ule ambaye hata akikufa hasizikwe Kongo, atupe maiti kwa maji. Tupa kule kulaki vere. Pale Goma unajua kuna laki inatoka laki vere. Tupa hiyo huko, tumbafu ya mtu. Ule ni msenzi. Imagine vile watu wanakufa Goma bwana. Nasikia mpaka sasa maiti kwa manyumba. Angalia ile bwisi wanafanya. Wanaweka watu masikini message journalist. Masikini unakuwa masikini ya mwisho. Mama tugari wanabeba. Mama Mungu ni mwema. Hata tulipia. Hata tulipia. Ndio mimi naambia watu taswira keba na mtusi. Mtusi sio wa kuchezea. Ti voisin wa nani? Si tuko na hapa Nairobi. Mara kwa na kanisa yao wenyewe. Mara kwa na kanisa yao wenyewe.
Bo benyewe. Makanisa ni yabo wenyewe, wanataka ni Banyamulenge, balitoka Kongo. Mimi naambia bado naambia jamais. Hakuna Kongo, hakuna Kongomani nilotika kule pale walitoka Kongo ni Wakikuyu na Wakamba na Waluya. Huko ni kwa Bantu wanadanganya. Hawa ni Wasomali. Tisi wa Kongo, Wakongomani wapi? Naambia huyu unaona sura yako, huyu ni Kongomani. Niishi nimetoka Kikuyu, nimetoka wapi? Tuliambia tutoka Kongo alafu si unaona sura yako ni kama yangu. Wachana hapa babandi. Ngapi wametuletea sabotage vile wametuweka masikini. Wameua watu, wakataka kuwa waue watu pale Goma ndio weke watu wengine. Jamais. Hiyo nyumba utakaa. Eh bana, merci bana. Tuzikwambia Republique, mimi niko bien. Courage, courage monsieur journaliste. Courage. Napata habari yote huko mzuri. Asante sana. Mimi naombea tu ndugu zangu waendelee tu mzuri huko. Wazalendo tuko naweka kwa maombi FARDC, wa vijana yetu wapeti yetu wamesimama na Republique, nasema ni asante. Kile tu mimi nashangaa na hawa wavayu, tuko na wavayu ti wa politiciens. Sio sema kama ule garso ule politicien ya South Africa, unaona vile amesimama. Umeona vile amesimama na president yao. Hawa wetu waisi wanangojea eti Tshisekedi afeli, hata feli, hata ingekuwa hata kuna hata feli. Oh, waizi akina Fayulu, waizi. Waizi akuba eti Kongole, Kongole wapi? Kongole una huruma na watu wanakufa. Eti tunangojea eti leta gani? Wewe angalia vile ule wa South Africa ameshautia Kagame. Ule ndio politicien. Wachana hivi yetu ya Kongo ya tumbo ya njala. Vile president alisema hivi vingine ni commerça vinakuwa kutusumbua hapo. Mungu atuletee wa politiciens kutosha. Ndio maana mimi nasemaga afadhali president akimaliza apatie Jean Pierre Bemba. Ndio anawezana hawa polisi wa vayu. Wao wavayu wala hakuna kitu. Hatuna polisi Kongo, wavayu. Hakuna mmoja ameongea kuhusu Rwanda. Hakuna mtu anasema hata kuhusu vile watu wanakufa Goma. Hakuna. Wanangoja eti leta ifeli. Ifeli wapi? Ni wao watakufa. Na tutawachagua. Tusiwachague kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni asiwarudishe. Wakisimama wafeli. Tuchague wale ambao wana uchungu na nchi. Asante sana message na sisi nafurahia. Tuombe republiki. Itakuwa bie, hii mambo imeenda kuisha. Inaisha hii. Kina Biblia inasema kina mwanzo na kina mwisho. Hiyo ni Biblia takatifu. Biblia hiyo kina mwanzo na kina mwisho. Utaua watu paka lini? Utaiba paka lini? Hakuna. Musi yako iko. Siku 40 ikifika unaenda. Ndio hii siku 40 ya M23 na Barwande bakitaka eti ba M23. Ba wapi? Sisi tunapigana Barwande, tupigana na Kongomani. Kabila gani ya Kongomani inapigana nyingine? Hawako ndani ya hiyo kati sasa kati. Kisoba wanataka kutuletea hapo. Hakuna hiyo. Eh bana, merci. Nimefurahia sana. Courage, courage. Bye.
Nimekusikiliza namna umenielezea. Unajua na sisi tunapata information zingine zenye tunapata kwa nini kwa mtandao ya nini ya redio inazungumza vingine, sasa nao umenipapanulia vingine, lakini ni mzuri sana namna umenielezea. Ni sawa, ni sawa. Yani mtu hawezi akatoka sehemu fulani akakuja kusema anatetea tena kabila zingine. Namna sisi Wakonjo tuko Uganda, alafu Wakongomani ambao wako huko wakakuja watu wanakuja kututetea, ni uhaki hiyo, ni uhaki. Lakini chingine sasa nini, serikali inafaa kuongeza msara ya wapiganaji, serikali kuongeza msara ya wapiganaji na wapiganaji kujifunza siasa ya Kongo, yaani kwenda kuwa kama we ni jeshi tena unaanza kunini, unaanza kuiba vitu vya wananchi, aha, pora mali za wananchi, hiyo inasindisa vita. Hiyo kitu ndio kitu mbaya mno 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 mno. Hey, hiyo kupora mali ya wananchi, wewe ndio unawachunga, unafaa kuchunga wananchi na mali yao, tena unaanza kupora. Hiyo inafaa jeshi hii jeshi wanafaa kufanya nini? Kuwafundisha siasa, namna ya kuchunga, namna hawa ni jeshi la nini, la wananchi, eh? Jeshi la wananchi ya Kongo, Wakongomani yote, hiyo ni jeshi lao. Sasa wachukua wanapora mali ya wananchi na kuwaua, hiyo inaonekana mbaya tena, hiyo inaonekana mbaya. Lakini siasa hiyo hiyo hiyo, unajua mapigano, eh? Kupigana vita bila mwananchi hauwezi ukaweza hiyo vita. Vita kwanza inapiganwa na watu ngapi? Watu mbili. Jeshi ambao wanafanya nini? Wanasonga mbele na wananchi.
Hakuna mtu ambaye anaweza kapigana vita bila nini? Bila mwananchi. Hiyo hapo paka vita inafaa nini? Inashindikana. Inafaa jeshi kwanza waheshimie wananchi na watie heshima ya nini? Ya kukua wazalendo ya wapi? Ya Kongo. Ndio alafu wafanye nini? Kukamata silaha sio kusema ati sasa kila mtu yote umkutane alafu umuibe. Ukimuona na saa umtoe saa, ukimuona na simu umtoe simu, ukimuona na kila kitu alafu aanze kufanya nini? Kupora mali za wananchi. Hiyo ni shida moja yenye mimi naangalia sehemu za Kongo. Hiyo wachikaribisha kwa hiyo maneno, wachikaribisha kwa hiyo maneno, na serikali ikafanya mafunzo ile kamili, wakaongeza msara, hiyo wakongomani wanaweza wakajipigania. Yaani sisi hapa, wacha nikuelezee kwanza. Sisi hapa ADF yenye iko huko ilikuja hapa ikachinja watu kabisa, itokea sehemu za Kongo huko, ikakuja ikachinja sehemu ya Mbondo huko Lhubiriha, ikapiga watu ikawaua sehemu zote, ikaanza kuwaua. Sasa nasi tukajitolea kama sisi wa veterani ambao tulikuwa nyumbani, tukasimamia vikosi vingine vya wananchi, wananchi wakajitolea, tukaenda kwa mafunzo kidogo na kwa tunawafundisha wananchi wale, tukaanza kupiga ADF. ADF yote tukajifukuza wapi? Lakini na ile jeshi tulikuwa tunawasaidia kuwasaidia, yani tulikuwa hatupate msara, lakini walikuwa wanatupatia msara sabuni, Wanatupatia, government inatupatia nini? Inatupatia kitu kidogo, wanasema mnanunua sabuni ya nini? Ya watu yenyu nyumbani. Hapo tukasukuma ADF. Yani tuliona zaidi sana jeshi wana maneno ya kusubiri order, subiri order, subiri order. Sasa sisi tukakuwa tunajitolea tu, namna nimesikia namna huko mko na wazalendo, hiyo wazalendo au tena hawa wewe naona sisi Uganda hapa hata juzi makati Okonyi, Joseph Okonyi makati ametoka huko sehemu za Northern, hiyo wazalendo ndio walimfanya nini, ndio walisaidia na UPDF wakafanya nini, wakamtoa mara moja kaondoka. Na nyinyi government ikitia nguvu kwa hiyo wananchi wazalendo hao, lazima mnafanya nini, mnajisaidia kwa hiyo shida ambayo mko nayo ndani. Mpole kabisa, mpole ndugu yangu. Hiyo ndio mimi nazungumza, ndio yangu, lakini zaidi sana siasa kwa jeshi. Siasa wajue mwananchi ni nani. Kukuwa na sera sio kufanya nini, sio kusema ati sasa utatize nini mwananchi. Hiyo ni sawa bwana.
Asante sana. Namuona simu ya Baguma Samuel kutoka Republic na Afrika Kusini, Mohamed Rajab pia Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, na muona pia Bwana Jedone Butoto aka Meshake kutoka pia Michigan, USA, Kiza Salum, Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA, Hasani Ramadhani pia kutoka Indiana, USA, bila kumsahau Elisha Nairobi, Kenya na Emmanuel Mongombe, wote hao wakiwa wanaangalia Baraka1 TV na kuisikiliza pia. Big Bro Ankis Kandeze kutoka UK, habari za kule UK bwana. Usihofu, bado Baraka1 TV tuko sawa na mambo yanaendelea tu sawa, Mungu anasaidia. Mengi na zaidi tukutane majira ya saa 12 asubuhi ambako tutapata habari zingine za moto. Sasa hivi FARDC ni fire fire, moto juu ya moto. Asante sana.